Baadhi ya makada na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam wamejipanga leo Disemba 18, 2024 kwenda nyumbani kwa mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Freeman Mbowe Mikocheni kumwomba agombee tena nafasi hiyo. Hadi sasa Mbowe hajaweka wazi kama atawania nafasi hiyo au la. Mmoja wa waratibu wa mchakato wa kwenda kwa Mbowe aliyeomba jina lake lisitajwe ameeleza Mwananchi Digital kuwa wanajipanga kwenda kuonana na Mbowe nyumbani kwake. Tukio la kwanza kwenda nyumbani kwake leo saa 5 asubuhi kumwomba agombee wenyekiti wa chama. Kutakuwa pia na viongozi mbalimbali wanaokwenda kumwomba Mbowe agombee tena wenyekiti. Akikubali tunakwenda kumchukulia fomu makao makuu. Kwa sasa hatujaona mtu mwenye sifa ya kuwa kiongozi zaidi yake, kwani Mbowe atasema atakubali kugombea au la. Akikubali ataletewa fomu kwa ajili ya kuijaza. Tayari mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti ni makamu mwenyekiti amechukua fomu kugombea nafasi hiyo. Sasa nikusome komenti za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema hako kastaili tunakuja tangu nako zamani. Mwingine anasema mambo ya ajabu ya kiwango cha juu kabisa. Mwingine anasema tengeneza tatizo tatua tatizo. Mwingine anasema kwani alazimishwe, kwani bila yeye chama kitakufa, kwani wasimuache apumzike kuheshimu kazi yake aliyoifanya miaka 20. Mwingine anasema amewaandaa watu ili ionekane hakutaka kugombea wenyekiti ila watu wamemlazimisha. Mwingine anasema mchongo ulioandaliwa. Mwingine anasema ili baadaye waje wamseme kuwa ana uchu wa madaraka, mimi naona wamwache afanye maamuzi yake. Mwingine anasema wengi wanaosema Mbowe hafai wapo nje ya Chadema, ila wenyewe bado wana imani na mwenyekiti wao. Mwingine anasema kwamba haya, mimi natamani aweze kurudi. Mwingine anasema mimi nataka kuvuruga uchaguzi, mwacheni apumzike. Mwingine anasema apumzike kwa sasa inatosha, mara baada ya kuweza kuitumikia Chadema ipasavyo. Mimi ni Ezekiel Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.